Anasema ukamwambia kwamba ukamtabiria kwamba yule mdogo wake unasema unaona roho ya mauti kwake. Ukamuuliza yuko wapi? Akasema yuko Morogoro. Akasema muombee sana. Yuko hapo, unaweza kuja naye leo kwenye kongamano? Akasema hapana, yuko mbali. Ukasema kwamba unamuombea. Anasema ulipomuombea, anasema kwamba baada ya dakika 5 umpigie yule mdogo wake. Anasema baada ya dakika 5 kweli kumpigia yule mdogo wake, anasemekana alikuwa amepata ajali majira hali kabla hujamtabiria.
Ngoja.
Akaniambia Paulina amenipigia sasa hivi simu, amepata ajali na ni ajali mbaya sana. Nikashtuka zaidi.
Muda huo huo baada ya unabii.
Ndio baba.
Ha?
Wanashangaa hichi ni kitu gani? Mdogo wangu akawa ameshainuka anajifuta anaondoka zake. Wakamwambia we binti rudi, sisi tukajua umeshakufa. Yule bodaboda hali yake ilikuwa mbaya mpaka mdogo wangu anasema sijui kama atakuwa hai.
Sema hey.
Nina ushuhuda
Hatari.
Wewe ni mwaminifu. Nina historia.
Asante mtumishi wa Mungu nabii.
Ndio.
Mbele yako ni mama ambaye anamshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu ya unabii.
Nguvu ya unabii.
Anasema jana alipokuwa kwenye ibada, kwenye kongamano la siku ya jana, anasema alibarikiwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipofika nyumbani akasema, mbona leo kama nibarikiwa sana, ngoja nimtumie baba ile ya redio support kesho live pia. Anasema alipotuma ile sadaka yake, akasema wakati tunapitia wale watu walikuwa wanapiga simu, ukasema ninaona kuna una familia ndio. Wewe ni wangapi? Akasema yeye ni wamezaliwa watano, wa kiume watatu. Anasema kuna mtu ambaye anafuata baada ya wa kiume. Akasema ndio, ni mdogo wangu. Anasema ukamwambia kwamba ukamtabiria kwamba yule mdogo wake, unasema unaona roho ya mauti kwake. Ukamuuliza yuko wapi? Akasema yuko Morogoro. Akasema muombee sana. Yuko hapo, unaweza kuja naye leo kwenye kongamano? Akasema hapana, yuko mbali. Ukasema kwamba unamuombea. Anasema ulipomuombea, anasema kwamba baada ya dakika 5 umpigie yule mdogo wake. Anasema baada ya dakika 5 kweli kumpigia yule mdogo wake, anasemekana alikuwa amepata ajali majira hali kabla hujamtabiria.
Ngoja, alikuwa pata ngoja.
Yaani wakati unamtabiria unasema naona roho ya mauti kwa mdogo wako, ilikuwa hajapata ajali, lakini ukamwambia baada ya dakika 5 umpigie. Anasema wakati huo baada ya dakika 5 kumpigia kwanza hapatikani. Akampigia mama akasema mbona huyu simpati mdogo wangu? Akasema huyu mdogo wangu muda huu huu amempigia, anasema amepata ajali mbaya sana. Lakini cha ajabu sasa, ile ajali ilipopatikana kwamba ile bodaboda alimgonga, sasa alikuwa anavuka barabara. Kinachosemekana ni kwamba yule mdogo wake alikuwa ameangalia, ni wakati wa usiku, kaangalia huku kaangalia kule, maana ni mtu mzima na miaka 23, kaangalia usalama wa barabara, hakuna chochote. Sasa wakati anavuka anasema anashangaa hii bodaboda imetoka wapi, ikamgonga. Alipomgonga anasema yeye karushwa kule, na ile bodaboda imeharibika sana, yule ambaye alimgonga amevunjika. Lakini cha ajabu yeye anasema baada ya kugongwa katupa mpaka kule, lakini yeye kaamka akajikungunta, yuko vizuri.
Hebu mpe Yesu makofi.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Nakupenda.
Jamani, mimi ananipendi mimi. Ananipenda. Endelea, karibu, endelea.
Asante.
Ehe.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Jiwe la Haki.
Ndio.
Ilikuwa siku ya jana nilivyotoka hapa kwenye kongamano. Nilisikia raha sana baba.
Ndio.
Kwa sababu ile kongamano ilikuwa inagusa maisha ya familia kwetu.
Sikiliza sasa, weka pause, weka jitahidi kwa sababu muda umeenda. Kwa muda tu, kuna wengine wanataka unabii hapa sasa hivi. Muda sio mrefu.
Baba, nilituma ule mchango wa redioni.
Ndio. Yule wa kusupport live radio leo.
Ndio.
Kama tunavyosikika sasa hivi.
Ndio baba.
Aha.
Ukaniuliza
Aha.
kwenu wa kike mko wangapi? Nikakwambia kwetu wa kike tuko watano.
Aha.
Ndio baba.
Aha.
Ukaniambia anayemfuata mtoto wa kiume yuko wapi?
Aha.
Nikakwambia yuko Morogoro.
Ukasema yuko Morogoro.
Ndio.
Jikaze. Aha.
Ukaniambia nikatae roho ya mauti juu yake. Baba, nilishtuka sana kwa hali ya kawaida. Kwa sababu mdogo wangu alikuwa anaumwa muda mrefu sana. Mpaka amezoofika. Kaniambia unaona mdogo wako amezoofika sana. Ana tatizo kwenye kifua. Ni kweli baba alikuwa anaumwa sana. Mara siku nyingine anapelekwa hospitali anaambiwa damu ni pungufu. Sasa baba, baadaye ulivyomwombea,
Baada ya kukwambia kataro ya mauti.
ndio baba.
Aha.
Ukamwombea mdogo wangu.
Aha.
Ukaniambia baada ya dakika 5 nimpigie simu.
Hivyo ni mambo ya jana usiku hayo. Aha.
Ndio baba.
Aha.
Baada ya dakika 5 nikampigia mdogo wangu simu.
Aha.
Akawa hapatikani kabisa.
Aha.
Nikashtuka.
Nikasema ni kwa nini hapatikani? Nikamtafuta mama. Nikamkuta mama yuko hewani, nikaongea naye. Nikamwambia mama, namtafuta Paulina hapatikani na unabii wake nimepewa na Nabii Frenki. Mama yangu anakuamini sana baba.
Japo hajaweza kuniona.
Hajawahi kukuona wala kujua.
Lakini ananiamini sana.
Wala hajawahi kufika hapa lakini anakuamini sana.
Kwa sababu matendo makubwa Mungu amemfanyia.
Ndio baba.
Aha.
Akaniambia Paulina amenipigia sasa hivi simu, amepata ajali. Na ni ajali mbaya sana. Nikashtuka zaidi.
Muda huo huo baada ya unabii.
Ndio baba. Nikamuuliza mama, Paulina alikuwa ametoka wapi? Akaniambia ametoka Tabora. Amefika mpaka Morogoro nyumbani kwake, akawa anaenda kwa rafiki yake, ameacha ufunguo pale. Amevuka barabara vizuri, amechukua ufunguo wakati anarudi sasa. Ameangalia vizuri, hamna pikipiki wala gari.
Aha.
Akavuka. Ile kuvuka akakutana ghafla na pikipiki. Ilimtupa kutoka hapa na kule. Na yule bodaboda akapigizwa kwenye lami. Mdogo wangu akainuka.
Bodaboda ikawaje?
Bodaboda iliumia sana na yule bodaboda na yeye alivunjika vunjika miguu, mikono, akawa na hali mbaya sana.
Aha.
Watu wakawa wamejaa pale.
Aha.
Wanashangaa hichi ni kitu gani? Mdogo wangu akawa ameshainuka anajifuta anaondoka zake. Wakamwambia we binti rudi, sisi tukajua umeshakufa. He, kumbe rudi tukuone vizuri, sisi tukajua umeshakufa.
Ngoja, akamwambia rudi wewe.
Imekuwaje, mbona wewe ni mzima? Bodaboda saa hiyo hana hali yake ni mbaya.
Ngoja. Sema hey. Ya hatari. Hebu just imagine. Bodaboda mnaonyesha bodaboda naelewa. Bodaboda imevunjika, imeharibika mbele. Alafu mtu amevunjika, bodaboda anaendesha bodaboda. Alafu mtu aliyegongwa amekuwa kama nini? Jiwe. Limekuwa nini?
Jiwe.
Bwana akupe ulinzi usiokuwa kawaida.
I receive.
Hivi inakutafakarisha?
Hapana.
Mimi natafakari. Inanitafakarisha. Inakuwaje mtu aliyegonga amevunjika vunjika mikono miguu, alafu na pikipiki imeharibika, aliyegongwa anaamka anajifunza anafanyaje?
Anaondoka. Power.
Haupigi makofi maana uelewe ambacho kimetokea hapo. Aha.
Basi akarudi, watu wakawa wanamshangaa sasa.
Aha.
We dada, una nini? Mbona hata hujachubuka mahali popote?
Hey.
Mdogo wangu akanyamaza, akaondoka katikati ya watu, akaondoka zake akaenda nyumbani. Yule bodaboda hali yake ilikuwa mbaya mpaka mdogo wangu anasema sijui kama atakuwa hai.
Hajui kama atakuwa hai.
Ndio baba.
Mtu aliyegongwa yuko hivi, mnaelewa? Hebu njoo nyuma ya kamera.
Jambo la ajabu sana.
Njoo nyuma mbele ya kamera leo. Tukuone leo kwenye kamera.
Shalom.
Shalom.
Ni jambo la ajabu sana, alafu mwenyewe nimestaajabu kwamba baba amemwambia kwamba mtafute mdogo wako. Yaani mwenyewe nimeshangaa sana hicho kitu.
Saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo, hazijapita dakika 5.
Ngoja sasa, mbona mshika kamera sisi nakimbia? Kilichomsababisha yeye kwamba muda huo huo na wewe mtafuta nini? Mdogo wako anambia kataa nini? Roho ya mauti. Nini? Kataa roho ya mauti muda huo huo. Kumbe na muda huo anagongwa. Muda huo kumbe kuna neno limetumwa la kinabii linalosema ya kwamba haufi. Likazuia pikipiki.
Oh yes.
Alafu pikipiki, angalia, mtu akageuza kuwa nini? Kuwa jiwe. Haya.
Prophetic power.
Mshale wa maadui ndio utakapokutafuta usionekane kuwa chochote juu yako.
Ndio. Amen.
Uvunjike wenyewe.
Amen.
Ufanyaje?
Uvunjike wenyewe.
Alafu kushangaa umekunguta tu, alafu unafanyaje? Unatembea mbele.
Oh yes, amen,